Kuna tabia fulani hivi wanawake wakiwa wajawazito wanakuwa nazo. Inawezekana ukuwa nazo kabisa. Yaani baada ya kupata ujauzito umeanza kuzingua kinoma noma, au unakuwa hujazingua kabisa. Kuna vitu gani unavipenda sana sasa hivi au kwa vipendi au kwa vitumii, na kuna vitu gani ambavyo hutaki kabisa kuviona toka umekuwa mjamzito?
It's weird.
Ehe.
Sipendi marafiki wa mume wangu.
Oho.
Jamani, mdawani sana. Wanajua wananiambia guys sometimes, "Ai, bwana mimba yako haitupendi."
Eh. Haupendi marafiki wa mume wako?
Yani akipiga simu naweza nikaipokea mimi. Yani achani analea mimba.
Eh. Eh.
Yani nakuwa hivyo. Nimetokea tu kutoelewana na marafiki wa mume wangu. Yani naweza akaniambia niko na mtu fulani ni rafiki yake.
Yeah.
Naweza nikaingia labda huyu na namba yake au nini, nikamwambia naomba asichelewe. Akichelewa ni wewe. Yani nakuwa nazingua kabisa.
Eh.
Alafu sometimes nakaa nasema, sana ni usuni. Na huyu ni mwanaume, unajua anatakiwa afanye vitu vyake.
Yeah.
Hicho ni cha kwanza. Kipindi cha mara kwanza nilikuwa nazingua sana. Yani nilikuwa sielewi, nalia bila sababu. Yani hata akinikaribia kitu kidogo, yani naona kama nimeonewa kiasi cha kwamba yani nalia, naweza nikalia siku mbili nisitake kula, yani mpaka yeye mwenyewe aone ajirudi. Na yeye mwenyewe ilimchukua muda sana kuelewa ni mambo ya mimba, mpaka alivyoenda kuuliza kwamba hiyo ni mimba.
Mm. Kingine?
Perfume.
Ehe.
Nakumbuka ni perfume ambayo nilivyotoka Nigeria nilimletea mimi mwenyewe.
Mm.
Na afu nikaichukia mimi mwenyewe, yani na yeye yani alipenda mwenyewe, afu ni ya bei ya kila akipuliza naambia kwani usiiache kidogo kwanza.
Do.
Basi anatoka nayo anaingia nayo kwenye gari anapuliza. Akifika hapa anamwambia dada, dada anashusha shati jingine, anavaa shati jingine ile anaacha anapeleka kwenye nguo chafu ndo anaingia.
Du.
Perfume sana.
Mateso.
Nikawa sipendi.
Nimesikia story ya msosi, unaweza ukamwamsha usiku ukamkurupua akakutafutia sijui chips za nani, tena hizo chips specific za chips za Dubai.
Za Dubai. Yes, chips za Dubai saa 9.
Eh.
Nampigia, anapiga simu kwenye mtu wa pikipiki, yani tuna pikipiki, yani huyu anahisi nikishajifungua hata sina biashara yake imeisha.
Eh.
Kwa sababu kapata hela nyingi sana za delivery.
Eh.
Chips nakuwa usiku naweza nikala, nikamwambia na nimekula chakula cha usiku nishatengenezewa proper.
Mm. Mm.
Nikikaa masaa mawili namwambia nataka tena chips. Zinakuja. Ikikaa ikifika saa 9, yani kama sijalala, yani nitasikia tu njaa, ndio maana nataka tena, hata kama yeye amelala, anapiga tena simu au asipopatikana yule inabidi atoke na tunatoka wote.
Mm.
Tunaenda tunazifuata na kula ngiri maji ya kunywa, yani kushuka ngazi. Unajua hizi nyumba za kushuka ngazi, ananiambia jamani, hebu niambie kila kitu niweke hapa kila kitu, yani unani nani unanionea. Kesho nataka niende kazini.
Yeah.
Hivyo anapitia vitu vingi huko.
Okay. Bado basi.